Mmoja.
Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa ni March 18 mwaka 2021. The return of NBC Premier League, KMC dhidi ya Yanga. Nini kitakuwa huko tutaangalia kwa kina. Jina langu ni Moses Mohamed. Na tuanze Mshike Mshike kwa kuangazia kile ambacho Yanga leo hii wamekifanya. Wanachama na viongozi wa klabu ya Yanga leo hii wamechangia damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya kushiriki maadhimisho ya mwaka mmoja wa kuwepo madarakani kwa rais wa awamu ya sita wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Mwenzetu Timzo Kalugira ametuandalia taarifa zaidi.
Leo Dar es Salaam Young Africans wameamua kufanya tukio la kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, na wakaona ni vyema kuja kuendeleza jambo lao la kurudisha kwenye jamii. Leo katika hospitali ya taifa Muhimbili, kwa maana ya kitengo cha Moi, wameamua kuja kutoa damu viongozi, mashabiki pamoja na wanachama. Tunataka tuzungumze na wanachama pamoja na mashabiki, lakini na viongozi, jambo lao limefanikiwaje, lakini nini kimewavutia kuja kutolea damu kwa wale wenzetu wenye uhitaji huu?
Ni mwitikio mkubwa ambao wanachama na wapenzi wa Young Africans wameutoa kwenye zoezi hili ambalo tulitangaza siku ya juzi. Zoezi hili ni zoezi la kuchangia damu na wote tunafahamu mahitaji ya damu ni makubwa sana. Kwa taarifa tu, daktari ameniambia wiki hii kuna baadhi ya operations zimekuwa rescheduled au zimesogezwa mbele kutokana na upungufu wa damu katika hospitali yetu hapa. Unaweza kuona hilo ni jambo linaweza kuwa linawaathiri Watanzania kwa kiasi gani. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka tusherekee mwaka mmoja wa rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye kesho siku ya tarehe 19 atakuwa ametimiza mwaka mmoja toka kuingia kwenye nafasi hiyo ya urais. Na tuchukue fursa hii pia kumpongeza mama yetu na kumtakia maisha marefu katika uongozi, kumtakia kila laheri, Mungu ampe busara na nguvu aendelee kutuongoza. Lakini kilele cha burudani hii au sherehe hii kitakuwa kesho siku ya Jumamosi. Tutaanza na usafi kwenye matawi yetu, lakini tutakwenda kumalizia kilele pale kwa Benjamin Mkapa. Kutakuwa kuna mechi dhidi ya KMC, lakini tutatangulizwa na mechi za kirafiki. Tutacheza viongozi wa Young Africans pamoja na wasanii, lakini pia kutakuwa kuna burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki mbalimbali. Leo tutaanza kuwatangaza. Itakuwa ni show, itakuwa ni siku ya burudani, itakuwa ni siku ya starehe. Halafu ukimaliza kumsikiliza Mario akiimba Yanga Tamu, utaiona Yanga yenyewe pale ikimshughulikia KMC. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaomba wana Yanga, wapenzi na mashabiki, lakini Watanzania wote kwa ujumla, kesho waje tusherekee mwaka mmoja wa mama yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuujaze ule uwanja tuweze kushangilia kwa pamoja na tufurahie uongozi wa mama yetu.
Nini hasa ambacho kimekuvutia? Kuna watu wako huko majumbani hawataki hata kusikia vitu vya namna hii.
Ni kujitoa kwa moyo, kwa sababu hata mimi nimeleta mgonjwa nikajikuta watu wananiambia kuna kutoa damu, nikaacha kwa sababu niko kwenye foreign, nikaja kutoa damu.
Oh, wewe ni una mapenzi ya timu hizi Simba na Yanga?
Mimi ni timu Yanga, damu Yanga.
Oh, kwa hiyo imekuwa ni bahati pia ukachangia hapo hapo.
Ni kweli kabisa.
Najisikia vizuri, Allah akanijalia nimefika hapa kwa moyo mkunjufu, sijalazimishwa. Hii yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lengo kubwa la kuwaiteni uongozi kuandaa jambo hili ni kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni jambo gani utalikumbuka ndani ya mwaka mmoja katika michezo kwa mama?
Tunakumbuka mengi. Mengi sana, tukisema kama tuanze kuyaorodhesha bila shaka itakuwa hayatoshi. Lakini mama kajitahidi kwa mwaka mmoja, tumeona mafanikio kwenye mpira wetu wa miguu na tunamshukuru sana, aendelee na moyo huo.
Mimi kile kinisukuma kubwa ni timu yangu kufanya vizuri. Hilo moja. Na la pili, kwa mwendo wa Mama Samia Suluhu Hassan umenivutia. Kwa jambo lolote niko tayari kama hili kuchangia damu kwa wagonjwa wenzetu.
Katika mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru alivyowaelekeza watu wa miliki viwanja vya michezo hasa CCM kwamba waviboreshe viwanja vyao ili ipate hamasa na kupata vijana kuja kutaifika katika taifa la kesho katika michezo.
Hongereni wana Yanga kwa kuweza kuadhimisha mwaka mmoja wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye ametufanyia mambo mengi kwenye michezo. Lakini kwangu Nampongeza sana kwenye ile kuinua soka la wanawake, kuwekeza fedha kwa wanawake, na sasa hivi tunaweza kusema soka la wanawake hakika tuko juu, tuko juu, tuko juu zaidi. Na nakukumbusha kwamba hata makombe kwa hivi sasa yaliyoko pale ndani ya TFF ya timu za taifa, makombe ya wanawake ni mengi zaidi kuliko yale ya wanaume. Hapa ni Muhimbili, lengo la kutoa damu kwa wanayanga ilikuwa ni kuadhimisha mwaka wa rais wetu, mwaka wake mmoja. Kutoka hapa Muhimbili, kitengo cha Moi, mimi ni Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Tukiuelekea sasa huo mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC, ni kuambia kwamba kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nabi amesema mchezo wa kesho wa NBC Premier League dhidi ya KMC utakuwa mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wao, huku akithibitisha kwamba mshambuliaji hatari wa klabu hiyo Saido Ntibazonkiza atakosekana kutokana na kuwa majeruhi.
Le match qui vont arriver, surtout les trois premiers matchs, c'est des matchs de derby. KMC derby, Azam derby and Simba a big derby in Africa. C'est une période extrêmement importante. C'est pour cela que nous nous sommes préparés avec les plus grands sérieux pour le match de KMC, avec toujours du sérieux, de l'humilité et de la confiance. Nous savons vraiment que KMC a de très bonnes qualités. Nous l'avons rencontré, même si on l'avait battu, mais elle a changé, elle a progressé avec un nouveau coach, avec de nouvelles conceptions. Et KMC, elle est beaucoup plus forte, beaucoup plus solide que...
Okay. Mechi ya KMC ni mechi ngumu, hasa hizi mechi tatu zote ambazo ziko mbele ya Yanga ni mechi ngumu sababu ni dabi. Akitoka na KMC, Yanga KMC, Yanga Azam, Yanga Simba, zote tatu hizi mzunguko wa pili zinafatana, zote ni dabi. Dabi kubwa kabisa Afrika hiyo ni ya Simba ambayo itakuwa dabi ya tatu. So maandalizi ya KMC lazima Yanga ajiandae vizuri sababu KMC ni timu nzuri na ni timu kubwa. Wataenda kwa kumheshimu KMC kutokana na ubora wake. Pia hawataweka akilini kama walimfunga KMC mechi iliyopita. Hiyo mechi iliyopita toka wamfunge KMC mechi iliyopita kuna mabadiliko makubwa. KMC imebadilika, imejiimarisha na kocha mpya ambaye wamempata.
Donc je tiens à préciser, comme ça c'est une occasion pour préciser des confusions d'informations. Saïdou il est encore blessé, donc il est en rééducation et ça progresse vraiment. Alhamdoulilah, sa blessure n'est pas comme Kibwana, elle est beaucoup moins. Donc il a même commencé à courir, mais il n'est pas vraiment apte pour jouer ces matchs. C'est pour cela, lorsqu'il nous a demandé l'autorisation, avec bien sûr en parallèle la rééducation médicale en parallèle, on l'a autorisé. D'ailleurs, nous sommes très contents pour lui. Notre intérêt que notre joueur soit heureux dans sa vie, soit épanoui, pour qu'il puisse nous donner le meilleur quand il sera rétabli.
Kwa mfano kama Saido yuko majeruhi na anaenda na recover taratibu, na majeruhi yake sio haikuwa kubwa kama kwa mfano ya Kibwana na wengine. Alhamdulillah, anaanza kurudi, anaanza hata kukimbia kimbia kidogo kidogo. Sasa alipoomba ruhusa yeye ya kwenda nyumbani sababu si yuko majeruhi na yuko katika hiyo recovering period, so aliruhusiwa ili ajisikie fresh, atakaporudi amerecover aendelee kufanya kazi kama kawaida kwa manufaa ya timu na wanatimu.
Hayo yalikuwa ni ya kocha wa klabu ya soka ya Yanga Mohamed Nabi. Nao timu ya KMC imesema inaheshimu ubora mkubwa wa klabu ya soka ya Yanga, lakini wamejiandaa vizuri kupambana kuwania pointi 3 katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC.
Ujumla tukiongelea kwa maandalizi, first kwanza sisi tuna heshimu opponent tunayekwenda kucheza naye hiyo siku ya kesho, kwa maana ya Yanga. Timu nzuri, ni timu ambayo ukijaribu kuangalia ina wachezaji ambao ni professional, ina wachezaji ambaye kiuwezo mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji ambaye ni wazuri sana. Pia wana staff nzuri ambao ukijaribu kuangalia mpaka sasa ndio leader ambaye anatuongoza sisi vilabu 15. Kwa hiyo ni timu ambayo tunapaswa kuiheshimu Na ni timu ambayo inacheza kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo nini ambacho tufanye, nini ambacho kifanyike? So inabaki staff. Ukijaribu kuangalia timu ya Yanga in group tactical, unawaona kabisa ni wachezaji ambao wakipoteza mpira wanakuwa nyuma mpira karibu timu nzima, na wakipata mpira wanaweza kwenda kushambulia zaidi ya wachezaji 8 mpaka 7. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri nikizungumzia kwa maana hiyo tunakuwa tuna tahadhari sisi walimu pamoja na wachezaji nini ambacho tunapaswa tufanye kwa aina ya timu kama ile.
Kikubwa sitokwenda mbali sana mwalimu wangu. Tumeweza kujiandaa vizuri kwa maana tunakwenda kucheza kesho mchezo dhidi ya Yanga, na ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao utakuwa mkubwa, na Watanzania wengi wanasubiri saa na dakika zifike, kwa maana wakataka kuona mchezo huu unaishaje. Lakini sisi tumeweza kujipanga vizuri kwenye mazoezi yetu hapo awali kama alivyosema mwalimu, na tunaahidi kuahidi mashabiki kwamba tutafanya vyema siku ya kesho kuhakikisha tunaweza kupata alama tatu.
Baada ya kuwasikiliza walimu wa vikosi vyote viwili, lakini pia mchezaji huyo wa KMC wakielezea mchezo huo, sasa hivi studioni tuko nao wasemaji ama maafisa habari wa klabu zote mbili. Namzungumzia Hassan Bumbuli kutoka klabu ya soka ya Yanga, vinara wa NBC Premier League. Hongereni sana.
Asante sana bwana.
Lakini pia tunaye Christina Mwagala, yeye ndiye mgeni katika mchezo wa kesho. Christina, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Christina, acha tuanze na wewe mdogo katika hili. Udogo wako unakuja kwamba Yanga ni kinara, kwa hiyo yeye anabaki kuwa mkubwa tu. Yanga ameanzishwa miaka mingi sana kuliko KMC.
Da. Kwa hiyo mimi ni mdogo?
Wewe ni mdogo tu.
Hapana, siwezi kuwa mdogo kwa sababu ningekuwa mdogo nisingekuwa nashiriki ligi kuu.
Ni kweli unashiriki ligi kuu.
Yaani no matter what kwamba wao ni wakongwe, nakubali kwamba wao ni wakongwe, lakini sio ya mimi sasa kuonekana ni mdogo, kwa sababu yani unajua tuna timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu na hizo zote ina maana zimequalify kuwepo pale.
Sawa. Katika ligi kuu ndio kuwepo pale.
Sasa ukisema mimi ni mdogo, ina maana kwamba sasa wale wanaocheza kule chini kule tutawahitaji wale.
Unazungumzia championship.
Kwa kuna championship, kuna ligi za mikoani. Kwa hiyo mimi nyamaza.
Sikiliza, tufupishe. Wewe ni mdogo kwa Yanga.
Hapana.
Amesema kwa Yanga.
Nasema nyamaza.
Christina, tuelekee moja kwa moja katika mchezo wa kesho. Nyinyi wageni katika mchezo wa kesho, mchezo wa kwanza mlipoteza na mliuhamisha kutoka Dar es Salaam ukaenda kuchezwa mkoa mwingine, Maji Maji Songea.
Ndio, maji maji Songea.
Mmejiandaaje kuelekea katika mchezo huu wakati huu ambako Yanga wako katika mbio za kuwania ubingwa na wanadhani kwamba pointi tatu ni haki yao?
Ni kweli. Ni kweli kwamba kwa namna ambavyo wao walivyo wanaona kwamba kila timu inayokwenda kukutana nayo wana haki ya kushinda. Lakini na sisi pia kwa sababu tunashiriki ligi kuu na hatushiriki ligi kwa maana ya kushiriki kuongeza idadi za timu.
Ndio.
Tunashiriki ligi kwa manufaa. Hatuhitaji tuwe katika pressure ya kusema kwamba sasa tunataka kujitoa, I mean kwamba tupambane tusicheze playoff. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi KMC tuko nafasi ya 7.
Sawa.
Kesho tunakwenda kucheza mechi yetu ya 18.
Ndio.
Na ukizingatia kwamba duru hii ya pili tumeanza kwa mkakati wetu mmoja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo. Kwa hiyo tulitoa kucheza mechi na Coastal tukapoteza. Sasa ile ilitupa sisi changamoto ya kuona kwamba mechi dhidi ya Yanga ni mechi ambayo ipo kwenye ratiba. Yaani sio mechi kwamba mnaamshwa asubuhi KMC mnakwenda kucheza. Ni mechi ambayo tulikuwa tunajua tukitoka na Coast, the rest match inayofuata ni dhidi ya Yanga.
Itafuata Yanga.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa scenario hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Na moja ya kujiandaa ni kwenda kuendeleza ile mikakati kwamba tunakwenda kwenye duru ya pili. Duru ya kwanza hatukuwa vizuri kwenye michezo yetu. Tulikuwa tunapata matokeo, kuna wakati hatupati, kuna wakati tunasare. Kwa hiyo tunahitaji tuboreshe zaidi katika mechi hizi ambazo tunakwenda kucheza kwa hivi sasa. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa na ushindani, hatukatai, na itakuwa ngumu, hatukatai, kutokana na kwamba tunakwenda kucheza na Yanga wanaongoza ligi. Lakini pia hawajapoteza mechi tangu ligi imeanza.
Ligi ianze.
Lakini pia ni wakongwe tangu ligi ya Tanzania inaanzishwa. Sasa kwa scenario hiyo haifanyi sasa KMC mkawa hivi mnavyokwenda kwenye mechi.
Mkawa wanyonge.
Ni lazima sisi ni timu kubwa. Ndio maana awali nilikwambia kwamba mimi sio mdogo, mimi ni mkubwa.
Tuzungumzie kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza. Tunafahamu namna ambavyo kwa wakati huu amekuwa yuko katika fomu nzuri sana, akiwa tayari ana magoli 6 katika orodha ya wafungaji bora, lakini pia akiwa ametoa assist nyingi.
Unafikiri kwamba hii ni nafuu kwa KMC kesho?
Kwa nini iwe nafuu? Yaani haiwezi kuwa nafuu kwa sababu sisi tunapokwenda kucheza na Yanga hatuangalii kuna Ntibazonkiza, hatuangalii kuna nani. Tunachoangalia tunakwenda kucheza na timu. Na mpira wa miguu uwanjani ni wachezaji 11.
Sawa.
KMC watakuwa 11, Yanga 11. Yaani kwa nini sasa? Kwa sababu huyu hayupo, sisi ndo tuone huenda inakuwa nini. Yaani wakati tunavyojiandaa, kitu kimoja sisi huwa tunafahamu kwamba Yanga ni kama niseme ni chupa ni mvinyo wa chupa, kwamba unasema chupa ni moja lakini mvinyo wake unakuwa ni tofauti. Kwa maana Yanga ni ile ile, isipokuwa msimu huu anaweza wakawa na huyu, msimu huu anaweza kuwa na yule, msimu unaokuja unaweza kuwa na mtu mwingine. Ndio tunasema kwamba ni chupa moja lakini mvinyo tofauti.
Tofauti. Bumbuli,
Naam.
nyinyi kesho ni wenyeji, mmepata ushindi katika mchezo wa kwanza, lakini pia ni vinara katika NBC Premier League. Mbali ya hivyo, nafanya maadhimisho ya mwaka mmoja wa kuwepo madarakani kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kutakuwa kuna burudani mbalimbali. Tuanzie kwenye burudani kwanza. Engineer Hersi Said ametuanzishia mwendo hapo
Yeah. Tutakuwa na burudani za wasanii mbalimbali ambao tutaanza kuwataja nadhani usiku huu, kwa maana kwamba wataanza kuwa wanajulikana nani na nani wanakwenda kuperform. Burudani hizi tumeziweka kwa sababu pia sekta ya sanaa nayo imeguswa na maendeleo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika kipindi chake cha mwaka mmoja. Na kama umeona tayari katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuna michoro ya arenas na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye sekta ya sanaa pia mabadiliko yamekuwa makubwa. Kwa hiyo na wao tumewajumuisha pale kwenye mchezo. Kwenye sekta ya michezo ndo kama hivyo tunaona mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo burudani ya muziki ya wasanii itakuwepo na tutafungua mageti kuanzia saa 5, lakini saa 8 kamili burudani zitaanza, lakini saa 8 kamili wale ambao watakuwa nyumbani wataanza kupata live kutoka Azam Sports 2 au Azam Sports 1 kupata kile kilichoko uwanjani.
asubuhi
Kwa hiyo maana kwamba saa 8 kamili ndio tunaanza zile activity rasmi ambazo zitaanza mchezo, burudani, mchezo wa Yanga Princess, burudani ya muziki ya wasanii mbalimbali.
mpaka kufikia katika mchezo wenyewe.
Ya mpaka kufikia kwenye kilele chenyewe.
Hassan Bumbuli, utakuwepo katika timu ambayo ama kikosi ambacho kitakachocheza kesho?
Usiwe na hofu. Nikiwepo ndani ya uwanja utaona nitakachokifanya, lakini nikiwa nje ya uwanja na wakochi wale wengine pia utaona nitakachokifanya. Kwa wasanii naona wasanii wamefanya collab nzuri sana. Lakini niwaambie kina Kalapina, kina Kipunje nani kwamba sisi kesho tuna kikosi kipana sana, na wasishangae kwa sababu unajua wakati mwingine unaweza kusema Saidi Maulidi, wakaanza kushangaa Saidi Maulidi anachezaje tena viongozi wa Yanga? Ni kiongozi wa Yanga yule. Kwa hiyo yupo, atakuwepo Mshindo Msola atakuwa namba 6 pale. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri sana ambacho kitaenda kufanya shughuli pevu, na mimi kama mwalimu wao ambaye ni kocha mchezaji, na nawahakikishia kwamba wale wasanii kesho tutaenda kuwafundisha kwamba kuna sanaa afu kuna sanaa ya mpira.
Kuna sanaa alafu kuna sanaa ya mpira.
Yeah.
Engineer Hersi Said alipokuwa akizungumza akatuambia kwamba tutaanza na burudani hiyo, alafu kisha akagusia maneno kadha akisema kwamba msanii atakaimba Yanga Tam, halafu baadaye sasa Yanga watu watakuja kuiona utamu wake katika mchezo dhidi ya KMC. Huu wewe una utazamaji kwa kesho?
Yeah, kwanza tuwakaribishe KMC Dar es Salaam kwa sababu ukiona timu inaanza kukimbia kimbia viwanja sijui nini, unajua kwamba hii timu hii. Kwa hiyo karibuni tena Dar es Salaam baada ya kuwa Songea. Karibuni sana. Kesho tutakuwa kwenye uwanja wa nyumbani kwetu sisi Young Africans. Na tunaamini nyinyi wa Kinondoni mlitupeleka Songea, mmerudi. Sijui kama mtakuwa mna uchovu wa mabasi au nini, lakini naamini mlikuwepo around. Sisi bwana, kesho kikubwa kabisa, pamoja na mambo yote ya maadhimisho ya Mheshimiwa Rais na kila kitu, muhimu zaidi kwetu itakuwa ni pointi 3 pia ambazo tunazitaka kutoka kwa KMC.
Ndio.
Na hatuna plani ya kuzikosa hizo pointi 3. Haipo. Kwa sababu tunakwenda kwenye mbio za ubingwa na tumesema kila mchezo mwanzo ilikuwa ni fainali. Sasa hivi ni fainali na nusu. Kwa hiyo kama walicheza na Yanga ile wakifikiri watakuja kucheza na Yanga ile kwa kipindi hiki tena, ni kitu tofauti kabisa watakachokutana nacho uwanjani. Tunakwenda tukiwa tunajua kwamba tunawaheshimu KMC, tunaheshimu wana wachezaji wazuri, wamebadilika, wana kocha mzuri, lakini hiyo sio kizuizi cha Yanga kuto kupata alama 3 uwanjani.
Wana kikosi bora, lakini sisi tunaamini tuna kikosi bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zetu wa KMC tunawakaribisha tucheze mpira mzuri. Hatujasikia ahadi, maana kuna kipindi huwa kuna hizi timu inakuwa ina ahadi ambayo inasikika, hatujaisikia sasa hivi. Inawezekana ipo kwa chini chini wameahidiwa, lakini kama ahadi ipo, ahadi haipo, Yanga ya sasa hivi bwana, hata ukiahidiwa hawakuachi.
Hassan Bumbuli, masuala ya ahadi, nakumbuka mwaka msimu uliopita wa ligi wakati Yanga wakati fulani ilikuwa katika hali ngumu, na yenyewe pia mlikuwa mnapewa hizo motisha, motivation kwamba timu ikipata ushindi basi angalau kuna fungu la milioni 10.
Sisi tulikuwa tunapewa motivation na watu wetu wa ndani, wadhamini wetu wa ndani.
Iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo Hassan Bumbuli.
Lakini kuna timu wenzetu walikuwa wanapewa motivation.
Iko hivyo Hassan Bumbuli, iko hivyo motivation, iko hivyo.
Ngoja. Wenzetu walikuwa wanapewa motivation na watu wengine wa nje.
Labda nimsaidie.
Christina, kabla hujamsaidia nikwambia kwamba Hassan Bumbuli amekukaribisha Dar es Salaam kwa mara nyingine.
Ndio.
Sijakusikia ukiitikia asante ama
Hawezi, ndio maana unaona sijaitika kwa sababu hawezi kunikaribisha Dar es Salaam.
Kwa nini Christina?
Unajua unapozungumzia Kinondoni, Kinondoni ndo Dar es Salaam. Nimemwambia hata mchana na hata nje hapo ya geti nimemwambia Bumbuli, usiseme huko Dar es Salaam, sisi KMC ndo wenye mandate na hili jiji. Yaani sisi ndo manispaa ya Kinondoni, sisi ndo watoto wa mjini, sisi ndo tunaweza tukakuonyesha we njia. Bumbuli pita hapa, Bumbuli rudi hapa.
Kesho dakika 90 ndizo zitakazoamua nani haswa mwenye mamlaka baina ya Yanga ya Ilala ama KMC ya Kinondoni.
Na KMC watoto wa mjini ndio
Haya ni afisa habari hao kutoka vilabu vya Dar es Salaam Young Africans, Hassan Bumbuli pamoja naye Christina Mwagala yeye kutoka KMC Kinondoni Municipal Council. Na mchezo wa kesho utaanza majira ya saa
Moja
moja jioni
1 jioni.
kamili. Yes, lakini kwa kuongezea kitu kidogo tu. Tuna tukio kesho la usafi ambalo tutakuwa pale eneo la Jangwani. Kwa na wanayanga tunawaambia wafanye usafi kwenye maeneo ya matawi yao au katika maeneo ambayo yanahitaji kwenda kufanya usafi.
Kufanya usafi.
Viingilio tumevisema ni shilingi 5,000, 10,000 na 15,000 vile vile ambavyo tunavitumiaga kwenye ligi. Lakini tiketi zimekwisha anza kuuzwa na kesho tunajaribu kupush ndugu zetu wa Ncard ili tuwe katika maeneo ambayo yanafikika kiurahisi ikiwemo makao makuu ya klabu ya Yanga pale, ili watu waweze kupata tiketi kwa urahisi zaidi kwenda kushuhudia burudani zitakazokuwepo. Tuadhimishe mwaka mmoja wa mama, tumweleze mama kwamba tuko pamoja naye katika harakati za kuijenga nchi na kujenga michezo yetu, lakini zaidi point 3
Kumweleza mama kwamba mko pamoja naye katika harakati zote.
hapo hapo.
Pia mlituma maombi kwa serikali, ikimpendeza Mheshimiwa Rais basi ahudhurie mchezo wenu wa kesho dhidi ya KMC ili aweze kuzisikia hizo salamu ana kwa ana. Kuna taarifa yoyote juu ya uhudhuriaji wake
Watasema ukishamuomba rais, mamlaka ya kusema amekubali amekataa yanabaki kuwa kwenye kurugenzi ya rais kule.
ya Rais Ikulu?
Kwa hiyo tunasubiri waseme. Wanaweza akasema au anaweza akaja bila kusema nimekubali. Kwa hiyo yote kwa yote anaweza akatokea.
Ama anaweza akawa amekaa pale Ikulu akafungulia Azam Sports 1 HD na akawa anatazama mchezo.
Akaangalia.
Christina, kwa kumalizia
Ukumbuke kitu kimoja kwamba sisi tutakuwa wageni kikanuni, lakini kiuhalisia tutakuwa wenyeji.
katika mchezo wa kesho, ndio
Lakini pia kingine nataka nimwambie Bumbuli, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Tanzania hii kuna halmashauri kibao ambazo zote ni za kwake.
sawa.
Sasa ujue atakapokuja pale anakuja kusapoti manispaa ya Kinondoni, manispaa yake ambayo ina timu ya mpira wa miguu na ambayo iko Dar es Salaam. Kwa hiyo my dear, kaa chonjo, chochote usije ukasubutu chochote.
Christina, mnahitaji alama 3.
Tunahitaji alama 3, nimemwambia
Christina,
Tuna ndio.
achague kwa magoli mawili au kwa magoli 3.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wame katika motisha, alikuwa anazungumzia hilo swala Hassan Bumbuli punde hivi. Fiston Mayele, kinara wa mabao katika NBC Premier League akifungana na Reliant Lusajo, alipewa ng'ombe si mara moja, amepewa ng'ombe zaidi ya mara moja.
Ndio.
Unafikiri kwamba kesho mnaweza mkampa nafasi ya kutetema
Yaani unajua kitu kimoja ambacho nilitamani sana uniulize hilo swali. Yaani nilitamani mno. Ni maswali ambayo kuanzia wiki nzima hii, kuanzia Jumatatu, kila mwandishi anayenipigia simu ananiuliza, mmejiandaje kuhusu Mayele? Mwalimu anasemaje kuhusu Mayele? Hivi kweli Hitimana anaandaa, tulia.
Kwani wewe hupendi kutetema?
Hivi kweli Hitimana anaandaa timu kweli, kikosi Kikacheze uwanjani kweli, kiandae kwa sababu ya nani?
kikosi?
Mayele.
Fiston Mayele
Ni kitu ambacho hiyo ni unprofessional. Tuna kocha professional sana. Sisi tunakwenda kucheza na Yanga, hatuendi kucheza na Mayele. By the way, Mayele ni mchezaji wa Yanga. Whether atakuwa kwenye kikosi au hatakuwepo. Sisi tunachokiangalia, kocha anapangaje timu, maandalizi yanafanyikaje. Sisi hatujiandai kwa sababu ya mtu, tunajiandaa kwenda kucheza na timu. Unaweza ukasema unajiandaa, sasa unawapaje watu wachezaji pressure? After all, sisi tuna wachezaji bora na tuna wachezaji wazuri, isipokuwa kitu kimoja tu.
wanafungwa.
Sio kwamba wanafungwa. Wanafungwaje? Yaani unajua ile ni sehemu tu ya mchezo.
Mlifungwa na Costa. Okay.
Ipo hivi. Tanzania hii tuna timu 16 ambazo zinashiriki ligi
No, ziko nyingi.
NBC Premier League ndo sawa.
kuu msimu huu hapa. Si ndio? Msimu huu hapa tunashiriki timu 16. Na kila timu, sisi tunaamini kabisa kwamba kila timu inayoshiriki ligi kuu imesajili vizuri, ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri. Isipokuwa tunapata tu changamoto moja kwamba watu siongei kwa nia mbaya, kwa nia njema. Vyombo vyetu vya habari au waandishi wetu wa habari wamekuwa sana wako haraka fulani fulani fulani, wakati kuna timu ambazo zinacheza vizuri, wachezaji wako vizuri. Leo hii Kaka Moza unazungumza kuhusu Mayele kwa sababu kwamba ana magoli 10, hatujakataa, na sio peke yake, umemtaja na nani?
Ana magoli 10, ni kinara wa wafungaji NBC Premier League.
Na Lantu Sajo.
Reliant Lusajo.
KMC tuna wachezaji wazuri. Leo hii watu wangekuwa wanazungumza sana kwamba kuna Anton, kuna Mateo Anton, Asani Kabunda, Idi Kipagwile, Emmanuel Mviekule, sijui Andrew Vincent Dante, labda sitaki kujing'ata.
Utajing'ata wewe.
Twende katika pointi yako Mwagala.
Wachezaji ni wengi. Kwa hiyo point yangu mimi ni moja kwamba timu yoyote ile ina wachezaji bora, especially KMC tuna wachezaji wazuri sana. Leo ukiniambia fulani, mimi nitakwambia nina fulani, nina fulani, nina fulani, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo uwepo wa mchezaji aina yoyote, the same mwanzo umesema kwamba Ntibazonkiza hayupo, so far nyinyi kwenu imekuwa happy. Hatuwezi tukawa happy kwa sababu yule ni mchezaji ambaye anacheza kule, ni bora, ana magoli mengi kwa upande wa klabu yake na mashabiki zao. Lakini kwa KMC tuna wachezaji wazuri, wanafanya kazi vizuri, wanaonyesha uweledi, wana perform vizuri, wapo kwa ajili ya timu. Na kwa maana gani? Kwa manufaa ya klabu, kwa manufaa ya manispaa yetu ya Kinondoni na kwa manufaa ya mashabiki zetu. Kwa hiyo sisi hatupo, yani useme kwamba KMC itamhofia nani?
Tutakuja
Hakuna mchezaji tunayemhofia sisi hata siku moja. Hakuna timu ambayo tunaihofia sisi hata katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu 16.
Anasema kwa kujikaza sana.
Hakuna hata moja. Sio kama najikaza. Hakuna hata moja.
kuangalia takwimu wakati mwingine ili tuweze kuona wachezaji wa KMC na wachezaji wa timu nyingine.
Haina shida. Kwa hiyo na mimi na declare interest.
Nataka kumaliza na Hassan Bumbuli.
Ndio.
Maliza na mwenyeji.
Hassan Bumbuli, wewe kama mwenyeji.
Maliza na mwenyeji, maliza na kinara wa ligi kuu.
Hassan Bumbuli, Fiston Mayele amepewa zawadi ya ng'ombe zaidi ya mmoja.
Yeah.
Engineer Hersi Saidi amepewa mbuzi.
No, GSM kama.
GSM, shukran. Wale ng'ombe wanafugwa, watu washawanywa supu au
Ng'ombe wapo, yule mmoja alokuja juzi yupo, na nimezungumza na Fiston Mayele.
Afu kakonda.
Akasema kwamba tupo kwenye mfungo wa Kwaresma.
Kwaresma,
Anafikiri kwamba yule ng'ombe tunaweza anazungumza na wachezaji wenzie, wakikubaliana tumpeleke kwenye kituo cha watoto yatima, na wakati wa sikukuu ya Pasaka watakwenda kujumuika kwenye kile kituo kwa ajili ya kumla, na mazungumzo yanaendelea.
Pasaka, mazungumzo yanaendelea.
Na yule wa pili akishafika tutampangia utaratibu mwingine.
Haya, kwa mashabiki wa Yanga, Bumbuli, kwa kumalizia, wewe ni mwenyeji wa mchezo wa kesho.
Mashabiki wa Yanga niwaambie kwamba tupo kileleni, tupo juu, tunahitaji kuendelea kuwa juu zaidi. Hatuna hofu na timu yoyote, hatuna hofu na kitu chochote. Tujitokeze kwa wingi kwanza tumsapoti mama, lakini pia tujitokeze kwa wingi kuanikiza wachezaji, kuwapa motisha, kuwapa morali ili waweze kupambana na kupata alama tatu ambazo zitaendelea kutuweka kileleni zaidi.
Christina Mwagala, na wewe kwa mashabiki wa KMC tafadhali.
Wapo wana mashabiki.
Bumbuli.
Kwa hiyo sisi tunacheza na nani?
Basi endelea, endelea.
Christina, endelea tafadhali.
Bumbuli, umeongea hapa, nitakutia ngumi.
Baya, endelea. Sawa. Yaani nazungumza KMC wana mashabiki au watakuwa na
Nasema hivi, mashabiki tunao.
Christina azungumza na mashabiki.
mashabiki wale wengine?
Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba narudia na ninasisitiza.
Mashabiki. Sawa.
Kesho tunakwenda kucheza dhidi ya Yanga. KMC tutakuwa ugenini.
Lakini sisi tutakuwa ugenini kikanuni, tutakuwa wenyeji ndani ya dakika 90. Na kitu kingine nataka niwaambie, wasijali na wala wasihofu. Yanga ni timu ambayo inafungika. Hii kauli nimezungumza kuanzia tunaanza Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Kesho nakwenda kwenye mechi. Yanga ni timu ambayo inafungika na sio kufungika tu, inakwenda kufungika kesho, tunachukua pointi 3. Ni kitu ambacho kinawezekana. Mechi ile sisi tumeishikilia hapa. Na kama kuna timu ambazo zinataka kujua kwa namna gani Yanga inafungika, kesho wale ambao wapo mikoani hawawezi kufika Benjamin Mkapa, wakae kwenye TV, washe Azam TV, waiangalie KMC ambayo inakwenda kumwadhibu Yanga.
Dar es Salaam Young Africans.
Hawa hawanadai kwamba hawajawahi kupoteza mechi. Sasa kesho itakuwa mechi yao moja.
Sasa tunadai
Ndio maana nimekuambia hivi.
Hawadai, hizo ni takwimu.
au ni
Ndio maana nimesema hivi. Yanga ni chupa ile ile isipokuwa mvinyo tofauti. Kwa hiyo watu wasijawe upepo, watu wasijawe
bana anaanza kurudia maneno.
Asanteni sana.
upepo kichwani, sijui wakatembea waanze kuwaza KMC sijui nini. KMC tunawaambia kabisa Yanga kwamba Yanga ni timu ambayo inafungika na Yanga ni timu ambayo wana pointi zetu 3 tunakwenda
Usipaniki. Usipaniki. Ongea taratibu, watu wanakusikiliza.
Kesho mnakwenda kuzichukua.
kuzichukua kesho. Tunahitaji tukishinda tupande.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Huyu ni Christina Mwagala, yule pale ni Hassan Bumbuli. Hawa ni maafisa habari wa klabu za soka za Dar es Salaam Young Africans na klabu ya soka ya Kinondoni Municipal Council KMC. Kesho saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wawili hawa watakutana kuwania pointi 3 muhimu katika NBC Premier League. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi, nitarejea. Tunaendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Baada ya kumalizana na maafisa habari wa vilabu vya soka vya Dar es Salaam Young Africans na KMC, hivi sasa tuiangazie michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kimewasili salama mjini Cotonou nchini Benin tayari kwa mchezo wake wa kundi D kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas utakaochezwa Jumapili Machi 20. Mwenzetu Ramadhani Ngoda yuko huko Cotonou na hii hapa ni taarifa yake.
Sports wanashuka dimbani Machi 20 nchini Benin kukabiliana na ASEC Mimosas, ikiwa ni mchezo wa
Hapa ni Cotonou nchini Benin, mahala ambapo Simba imewasili leo hii kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas katika nchi hii ya Benin, dhidi ya ASEC Mimosas, lakini wanacheza hapa katika ardhi hii ya Benin. Na timu imewasili leo hii, lakini imewasili katika mikono salama, kwani mratibu wa Simba Sports Club Abbas Ali alikuwepo hapa kwa muda kujaribu kuandaa mazingira ya jinsi ambavyo timu itafikia, na niko naye hapa. Bwana, mazingira yakoje na Watanzania wana Simba unawahakikishia kwamba timu imewasili katika mazingira gani, kwa sababu ulikuwepo hapa ukiandaa mazingira kwa muda?
Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza timu imefika salama. Baada ya kufika timu salama, hilo ndilo la muhimu na ndilo kubwa kuliko lote. Mazingira huko yako sawa, kama unavyofahamu, kawaida yetu ni kwamba tunatangulia mapema kuhakikisha kwamba kila kitu tunaweka katika hali ambayo inatakikana. Ni zile vitu vya kawaida tu, si vibaya sana, sio vizuri sana, ni vile vitu vya kawaida. Kwa hiyo kimsingi timu iko katika mazingira mazuri, iko katika mikono salama, na baada ya pasa tunakwenda hotelini. Baada ya mapumziko ya muda fulani tutaelekea katika mazoezi siku ya leo, kabla ya kesho kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo siku ya Jumapili.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mratibu wa Simba Sports Club Abbas Ali akizungumza namna ambavyo mazingira yalivyo, akizungumza namna ambavyo kila kitu kiko shwari kuelekea mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas hapa katika ardhi ya Benin. Nikumbuka ni katika mji wa Cotonou, na Simba kama alivyoeleza Abbas itafanya mazoezi leo kabla ya kesho kufanya mazoezi katika uwanja ambao mechi itachezeka, ni Stade de l'Amitié, uwanja ambao watatumia ASEC Mimosas kucheza mchezo wao huu wa tano wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kutoka hapa Cotonou nchini Benin, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Shukrani sana Alwatan Ramadhan Ngoda. Nisikwambia kwamba kuelekea katika mchezo huo wa kundi D wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba utakaochezwa Jumapili hii, wachezaji wa zamani wamedai wekundu wa Msimbazi wana nafasi kubwa ya kushinda na kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Wachezaji hao wa zamani wanasema ushiriki wa Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa kwa miaka mitatu mfululizo pamoja na uimara wa kikosi cha sasa cha Simba utasaidia kupata ushindi kwa kuwa mchezo huo utapigwa katika uwanja huru. Taarifa zaidi na mwenzetu George Mbara.
Sports wanashuka dimbani Machi 20 nchini Benin kukabiliana na ASEC Mimosas, ikiwa ni mchezo wa watano wa hatua ya makundi, ambapo mchezaji wa zamani Mtemi Ramadhani anasema uwanja huru utawabeba wekundu hao.
Sisi watu wa Simba tumeshukuru Tumeshukuru kwamba tunakwenda kuchezea neutral ground, uwanja wa ambao haumiliki na yeyote kati ya Simba wala ASEC, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sana kwamba tungechezea pale Abidjan mechi ile, mimi nilikuwa nasema tunapoteza, tungojee sasa matokeo mengine hasa ya mechi ya mwisho. Lakini kwa sababu tunacheza kwenye neutral ground na tukiweza kupata suluhu na tuna mechi ya mwisho dhidi ya timu ile ya Niger, kwa hiyo na uhakika kabisa Mwenyezi Mungu akipenda ile mechi tutapata ushindi na tutakwenda kwenye hatua inayofuata.
Simba Sports wanakutana na ASEC ugenini, huku mchezo wao mwaka 2003 uliopigwa Ivory Coast ulishuhudia wekundu hao wa Msimbazi wakishindwa kufuzu, lakini wachezaji wa zamani wanaona mpira wa sasa hauhitaji historia.
Wachezaji wote waliocheza wakati ule hawapo, hawapo Mimosa, hawapo Simba. Lakini nafikiri tu kwa kuchukua mechi waliocheza kwanza Dar es Salaam, unaweza ukaona ukiangalia vizuri, mimi naweza kusema ASEC kwa footwork wako juu kidogo ya Simba, lakini Simba wanapaswa kucheza tu kwa ushirikiano na uzoefu wa wachezaji walionao, kwa sababu wengi waliopo wamecheza mashindano haya.
Wanasema mtu mjinga pakwenda pakurudi kidogo anakuwa ameshaijua njia. Kwa hiyo Simba kama walipoteza mechi ile, nafikiri hiyo wataingia wakiwa makini zaidi. Unakumbuka zamani timu zetu hazikuwa na wachezaji kutoka nje, lakini sasa hivi tuna wachezaji wengi, zaidi ya nusu wanaocheza wanaweza kuwa wanatoka nje. Kwa hiyo tuna uzoefu, tunajua nini tulifanya, makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Simba watafanya vizuri kwenye mechi hii kuliko walivyofanya 2003.
Simba Sports Club kwa miaka mitatu mtawalia imekuwa ikicheza hatua ya makundi ya mashindano ya soka barani Afrika, kitu ambacho kinawapa imani wachezaji wa zamani kwamba hilo litawavusha Simba na kutinga robo fainali.
Inaonekana kabisa kwamba uzoefu sasa unaanza kuwabeba Simba, kwa sababu kama unavyojua miaka mitatu mfululizo mnapocheza mashindano haya mnakuwa sio watu wale wale ambao mlianza nayo haya mashindano. Kwa hiyo Simba sasa hivi wana uzoefu wa kutosha, wanajua nini cha kufanya ugenini, wanajua nini cha kufanya nyumbani. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watafanya vizuri na waweze kusonga mbele.
Kwa Simba ninavyoangalia, nawapa nafasi kubwa sana, sio kushinda mechi hii tu, kufanya vizuri zaidi ya walivyofanya miaka iliyopita, pengine hata zaidi ya wakati walipofika fainali, maana yake kwamba kushinda kikombe.
Wakiwa na alama 7 wamesaliwa na michezo miwili kusaka nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na iwapo watawafunga ASEC watajihakikishia nafasi hiyo. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa hiyo ya George Mbara inawaleta hapa wachambuzi wangu mahiri Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale ili tuweze kuangazia sasa hiyo tanange kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba, mchezo ukichezwa Benin. Simba wamewasili salama Benin, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, alhamdulillah.
Jumapili tunatarajia kwamba mnyama atakuwa ugenini Benin kupambana na ASEC Mimosas. Salama Ngale, tunautazama mchezo wa aina gani wakati huu ambapo Simba ana alama 7, ASEC yuko nyuma yake akiwa na alama 6 katika kundi D?
Ndio. Ni mchezo mgumu kwa sababu hatima ya kila mmoja ipo kwenye mikono ya mwenzake. Simba ana alama 7 kama umetangulia kuzungumza, lakini ASEC ana alama 6. Alama 6 ambazo kila mmoja imani yake ashinde mechi zake za nyumbani. Kwa hiyo anategemea kumuona Simba katika kipindi kigumu cha kutaka kushinda ugenini, lakini pia ASEC akijiaminisha kwamba anacheza nyumbani. Sasa changamoto inakuja kwenye safu yao ya ulinzi ya ASEC. Kwa kumbukumbu inaonyesha kwamba ASEC kwenye kila mechi ambayo anacheza wana uwezo wa kufanya makosa ambayo watawafanya waruhusu goli. Makosa ambayo Simba wana safu ambayo inaweza pia kupata goli katika kiwanja cha ugenini katika mashindano ya msimu ambao wameprove ama wameonyesha hilo katika mechi dhidi ya Gendarmerie. Hapo tulishuhudia Morrison akitokea bench akaenda akafunga ile mechi.
Goli
Kwa hiyo option pekee waliokuwa nayo ASEC ni kushinda hiyo mechi, lakini matokeo yoyote tofauti na ushindi kwa ASEC ni faida kubwa sana kwa Simba kwa sababu tayari na alama nyingi, lakini atakuwa anajiongezea mtaji zaidi wa kufuzu katika hatua inayofuata kulingana na kile ambacho tumekiona. Licha ya kwamba mechi inachezwa katika neutral ground, bado haimfanyi Simba kufeel kwamba ASEC sio nyumbani kwake, kwa sababu tayari mechi zake zilizopita hizo mbili amechezea hapo. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, lakini imani yangu inaniambia Simba ana nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri katika mchezo kwa sababu tayari ameonyesha mwanga katika mechi mbili za away, moja amepata alama moja katika zile mechi mbili.
alama moja. Rashid Hamis, unafikiri Simba kuwepo katika neutral ground, ingawa Salama ametoka kutuambia kwamba ASEC Mimosas Licha ya kwamba wanacheza katika neutral ground, wanacheza Benin badala ya kwao Ivory Coast, wameweza kupata ushindi mara mbili dhidi ya RS Berkane na dhidi ya US Gendarmerie pale pale Benin. Unafikiri kwamba Simba anaweza akatumia neutral ground hii kuweza kupata chochote katika mchezo wa Jumapili?
Nafikiri ni sentensi nzuri kwa matumaini, kwa maana ya kuamini kwamba ASEC wa Cotonou sio kwa nyumbani kwa ASEC.
Sio nyumbani kwa Ivory kwa ASEC.
Yes. Ni lugha nzuri ya matumaini, ya kujenga matumaini, lakini lazima uichukue kwa tahadhari, kwa maana ya kile ambacho tayari washakifanya kwenye mji wa Cotonou. Tayari wana alama 6 ambazo walizipatia hapo, na nature ya kundi, kila mmoja ameshinda mechi nyingi nyumbani kwake. Ukiangalia katika mahesabu vizuri, kundi namna lilivyo, unaona Simba ndiyo timu pekee kama atanufaika kesho kupata hata alama moja dhidi ya ASEC, ndio timu pekee itakuwa imefaidika kuliko timu yoyote kwenye kundi hili, kwa sababu hata ukienda kwenye zile criteria ambazo zinaeleza endapo kama mtakuja kutai kwa point ama magoli kwenye chochote kile, mpaka sasa hivi tayari Simba ana faida kubwa dhidi ya ASEC Mimosas.
Timu zote kubwa dhidi ya ASEC Mimosas.
Kashamfunga na tayari alishamfunga pia Berkane na amechukua alama moja dhidi ya Gendarmerie, sio?
Ndio. Na.
Kwa hiyo unaona Simba kwenye calculation mpaka sasa hivi ana 70% ya kuqualify, kwa sababu tayari ameshatumia mechi mbili nyumbani vizuri na ameshadhulumu alama moja away, kitu ambacho hakijafanywa na timu yoyote katika kundi lake, sio?
Sawa.
Na ukiacha tu mbali idadi ya magoli machache ya kufungwa kwenye kundi zima, yeye ndio kafungwa magoli machache, hayo manne ndio magoli machache ambao Simba ameconcede. Kwa hiyo unaona in term of calculation Simba yuko beta kuliko timu yoyote kwenye hili kundi mpaka dakika hii. Na hata kama Simba atapoteza mchezo huu, bado atakuwa na faida ya alama moja aliyoipata dhidi ya Gendarmerie. Maana yake atalazimika kuja kumfunga katika uwanja wa Mkapa, atakuwa anamaliza kundi hili akiwa na alama 10, which hiyo alama 10 kwa namna yoyote, kwa calculation yoyote ya kundi hili, hakuna namna ambavyo Simba itamzuia kwenda hatua inayofuata.
US Gendarmerie 10.
Kwa hiyo Simba kwenye vita unatengeneza sentensi, unatengeneza ujasiri wa namna yoyote ambavyo unaweza, lakini wasiichukue hiyo kama sehemu ya ujasiri kwa kuamini kwamba ASEC hapa sio sehemu salama. Ikumbukwe ASEC ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika. Ukiacha mbali ubora ambao, kwa sababu kwenye hili kundi timu ambayo unaipa nafasi kubwa ni hawa Berkane ambao kimsingi wamecheza fainali ya kombe la shirikisho mara mbili, sio?
Na wameshawahi kutwaa kombe hili
Na wamechukua ubingwa, sio? Anayefuata kwenye rekodi nzuri hapo kwenye hii miaka mitano utasema ni Simba, kwa sababu ameshashiriki kwenye group stage mara tatu, sio?
Mara tatu.
Kwenye mara tano ambazo ameshiriki. Lakini ASEC yeye anabaki na historia kwamba ameshacheza fainali hizi mara 6, ameshakuwa bingwa, amefanya hiki, lakini ni muda mrefu. Current nani yuko form? Current mpaka sasa unaona Simba ndio anafaidika zaidi in term of numbers, tofauti na
In terms of numbers, hapa hapo nataka tukumbushane kitu. Simba ana alama 7.
yeah.
Iwapo atafungwa na ASEC Mimosas kwa tofauti ya mabao zaidi ya 3-0, kwa tofauti ya zaidi ya mabao 3, ASEC atafikisha alama 9. Iwapo RS Berkane atamfunga US Gendarmerie atafikisha alama 9. Iwapo RS Berkane dhidi ya US Gendarmerie dhidi ya ASEC Mimosas katika mchezo wa mwisho watamaliza kwa suluhu, na iwapo Simba na alama zake 7 atakazobaki nazo akimfunga US Gendarmerie pengine kwa tofauti ya goli moja pekee, ikumbukwe kwamba RS Berkane atakuwa na pointi 10, ASEC Mimosas atafikisha pointi 10, Simba atafikisha pointi 10. Na itakuwa ni mbaya kwa Simba kwa sababu ukitazama head to head, iwapo nimesema ASEC atamfunga Simba kwa tofauti ya zaidi mabao 3, manake ni kwamba ASEC atakuwa na advantage kubwa kwa Simba.
Ndio sahihi.
Wakati huo huo RS Berkane tayari ana advantage kwa Simba kwa sababu amemfunga ya goli moja, amemfunga mabao 2 nyumbani.
Ya alama moja, ya goli moja. Sahihi.
Kwa hivyo basi kimahesabu Simba anapaswa kupata alama ama pengine
Jambo moja. ASEC sare ataenda kuipatia wapi?
RS Simba anapatia wapi? Simba alipata ASEC atakwenda kupatia Berkane katika mji wa Berkane.
Subiri, nimesema ASEC sare anaenda kuipatia wapi?
Wakati atakuwa alama ngapi wakati huo?
Yaani afike hizo alama 10 inabidi sana kaipatia wapi?
10
Berkane.
Berkane.
Morocco.
Okay.
Ndio.
Nilikuwa nataka niweke sawa hapo kwa sababu
Ndio, kwa sababu hizi timu zote kesho Jumapili tunazungumzia RS Berkane kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Kwa hiyo RS Berkane akimfunga US Gendarmerie, tunazungumzia takwimu tu, hesabu tu.
Moze. Yes, of course.
Okay.
Ndio hata mimi nakwambia, nataka kuambia kwenye hiyo takwimu.
Mahesabu na takwimu hivyo hivyo ilivyo.
Kwenye hiyo takwimu.
Bado
Tunawaambiaje Simba hapo? Kwa sababu kwa takwimu, kwa hesabu tulizozipiga, maana Simba atapoteza nafasi.
yani sikiliza Moze. Kwa hali tu ya kawaida ilivyo. Ili kundi jinsi lilivyo, hizo alama 6 kila mmoja ambazo amepata na alama 7 ambazo Simba amepata, amepatia nyumbani.
Ni home.
Sawa.
Ukienda na hiyo dhana ya kwanza kwamba kila timu ipatie alama zake nyumbani, tafsiri yake kibarua cha ASEC kinaishia Jumapili.
Nyumbani kwa kumfunga Simba.
Yaani kwa kumfunga Simba ataishia hapo.
Ataishia hapo kumfunga tu Simba.
Ili akapate alama nyongeza, inabidi akaipatia wapi? Ugenini. Sehemu ambayo hata Berkane mwenyewe amepata alama 6 akazipatia wapi?
Ugeni. Anaitaka. Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba Jumapili RS Berkane pia atafungwa na US Gendarmerie.
no, sija conclude kwa sababu mpira unadunda na mbaya zaidi ukidunda katika upande wako, yes, lolote linaweza kutokea katika mpira, lakini katika hali no, yani wewe umeenda kwenye tukiwaki, lakini ukaenda mpaka tukiwaki ukaikiwa na mabano, yani kama tukishinda kama waki tu, yani umeenda mbali zaidi, lakini kwa hali ilivyo ya kundi jinsi ilivyo, no, wala no, Simba ataogopa cha kwamba cha kufanya, ila kwa hali ilivyo Simba atanufaika zaidi.
Kama mpira unavyodunda ndivyo ambavyo ASEC anaweza akapata suluhu Berkane. Mnaogopa kuchambua hiyo kitu ama mnaogopa kuwaambia Simba nini cha kufanya?
Mpaka sasa hivi amenufaika kwa kudhulumu alama moja away ambayo timu hizi tatu hazijafanya hivyo.
Amenufaika tayari na alama moja ugenini, moja kwa Gendarmerie, kitu ambacho katika kundi lilivyo ni ngumu sana kupata hiyo alama moja. Lakini jambo la pili, Simba katika mchezo wa kesho kutwa kama atafanikiwa kukomba angalau alama moja, kwake ni faida kubwa mno, kwa sababu anaendelea kuwaacha zaidi ya wapinzani wake.
Sawa, tutarejea tena hapo, lakini wakati huu sasa tukaangalia nini? Vitasa. Haya, tutarejea tena kuhusiana na Simba na ASEC Mimosas mchezo wa Jumapili. Niwaambie kwamba mkuu wa mkoa wa Rukwa Joseph Mkirikiti amemtakia heri bondia Twaha Kiduku katika pambano lake lijalo dhidi ya Alex Kabangu ambalo litafanyika mkoani Morogoro Machi 26 mwaka huu, huku akimtaka Kiduku ajitume zaidi na kubakisha ushindi hapa nyumbani.
Nafarijika kusikia kwamba sasa wale waandaaji wa mashindano mbalimbali ya ngumi mkoa wa Dar es Salaam na kwingineko wameamua sasa kutoka nje ya Dar es Salaam. Najua kuna pambano la Twaha Kiduku na mkongomani mmoja. Nimtakie Twaha Kiduku kila laheri katika pambano lake na wale mabondia wengine watakaoshiriki mapambano ya utangulizi. Lakini sasa ni waalike waje pia Rukwa. Waje Rukwa, wanarukwa nao ni wana mabondia wazuri, waje wacheze michezo mbalimbali hapa, wawaleta Wakongo, maana Kongo na Rukwa ni karibu sana, haina haja ya kwenda mbali sana. Waje hapa na sisi tutatoa kila aina ya support kuhakikisha kwamba mapambano haya makubwa ya ndondi na michezo mingine pia tunayasapoti, ili waje na wanarukwa nao wapate fursa hiyo ya kufaidi ndondo hizo. Nawashukuru. Tumecheza michezo mingi sana ndani. Nakiri kushuhudia pambano lake moja alilocheza Misri. Sasa nimtake Twaha Kiduku uwezo wake wa ndani pia utoke nje. Yule ni asset katika nchi yetu, yeye pamoja na mabondia wengine watambue kabisa ni asset ya nchi yetu, kutangaza nchi yetu na pia kuwavutia watalii kuja. Kwa hivyo wafanye maandalizi ya kutosha wanapopigana ndani na hata wanapopigana nje, kwa sababu wanapotoka nje manake wanaiwakilisha nchi yetu kama vile Simba inavyokwenda kutuwakilisha nje ya nchi na mechi kadhalika ambazo zinaenda kucheza.
Turejee kwenye soka na nikwambie kwamba ukiondoa vilabu vikongwe vya soka vya Simba na Yanga hapa nchini, timu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro inashikilia rekodi ya kipekee ya kucheza ligi kuu kwa miaka 27 tangu ilipopanda daraja mwaka 1995. Mwandishi wetu Hassan Mvula, ambaye kila Ijumaa anatupitisha katika kumbukumbu muhimu za soka, leo anatukumbusha wapi ilikotoka timu ya Mtibwa Sugar, timu ambayo inatoka kiasi cha kilomita 100 kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro.
Ni historia iliyoandikwa kwa wino usiofutika, inayoacha kumbukumbu itakayodumu kwa muda mrefu kwa wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini. Mtibwa Sugar Sports Club itabaki kuwa fahari ya wakazi wa mkoa wa Morogoro na vitongoji vyake. Ni timu iliyoanzishwa na kikundi cha wafanyakazi wachache wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa mnamo miaka ya 1983. Ilikuwa ni mojawapo ya timu zilizokuwa na mvuto wa kipekee kuonekana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wachezaji wake walidumisha umoja wenye nguvu, mshikamano wa dhati na nidhamu ya hali ya juu ndani na nje ya uwanja. Ni safari iliyonisukuma kupita katikati ya mashamba ya miwa kumfuata Tobias Kifaru Ligalambwike, mtu aliyeshuhudia kuanzishwa kwa timu hii. Kifaru alifanya kazi kama mtaalamu wa mawasiliano katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Baada ya kupata mapokezi yenye hadhi na murua, nilitaka kujua imetoka wapi timu hii.
Nimeanza kazi 83, sio jambo jepesi. Na wakati nikifanya kazi 83, wakati huo vijana sisi tulikuwa naenda kazini saa 8, saa 9, saa 10, tunakuja kufanya mazoezi kujitengeneza afya, maana hatukuwa na masafa ya mbali. Tulikuwa tunajikusanya, tunatafuta mpira, tunacheza mpira kwenye maeneo ya Manungu. Ilikuwa kazi nzito sana. Baadaye baada ya vijana sasa kujikusanya, vijana 10, 20, 25, tukifanya mazoezi tukaona hapana, kuna mashindano yanafanyika kule daraja la 4 kule Tuliani. Tukasema sasa tuingie kampuni tuwashawishi watupe hela au tukashiriki kule au namna gani. Tukaona wazo la kampuni lilikuwa hakuna, lilikuwa wazo la sisi binafsi kama wafanyakazi. Tukajichanga changa kama wafanyakazi, tukasema hapana bwana, na sisi twende kule Tuliani tuchangishe changishe. Wakati unafanya kazi mwaka 1983 nalipwa 530. Nikimweleza ili Mtanzania 530 ile ile nilikuwa nikiigawa pasenti yangu kwenda kuunganisha na wenzangu ili kupeleka hela kwenye tarafa ile Tuliani, ili tukaandikishe jina la Mtibwa, tutengeneze timu na tuweze kushiriki daraja la 4 kule Tuliani. Kwa tukafanya hivyo, tukakubaliwa kule na wenzetu ambao walikuwa wanahusika na masuala ya michezo kwenye tarafa ya Tuliani, wakatukubalia jina letu la Mtibwa, na sisi kama vijana ambao tumetoka Mtibwa na kukua na namna nyingine.
Mtibwa Sugar Sports Club ndiyo timu ya kwanza katika taifa hili nje ya vigogo vya Simba na Yanga kutwaa taji la ubingwa na kulitetea mara mbili mfululizo, ikiwa ni mwaka 1999 na mwaka 2000.
Namkumbuka Mwalimu Johnson Mkoko akisaidiwa na Ahmad Mumba ndio aliwezesha Mtibwa kutoa ubingwa. Wakati huo kina Mayanga yuko kwenye moto mkali, kina Dua Said, Monja Riseki, wachezaji nyota kweli kweli, kina Abubakar Mkangwa, Kamba Rufo, walikuwa watu ambao wanajua, walikuwa wanapigana kweli kweli kipindi hicho. Kwa 2000 jitihada zetu wakati tulikuwa kwenye kiwango bora sana, bora sana, chini ya usimamizi wa Jamal Baisa. Ukiangalia kambi yetu ilikuwa bora, huwezi kuona majengo bora kama haya nchini bwana. Tulikuwa naishi kama wazungu, kama tuko Ufaransa vile. Hiyo mazingira haya yalitufanya tuwe mabingwa tena mwaka 2000. Tena tulimfunga Yanga 2000 goli 2-1. Wakati Yanga alikuwa akihitaji sare tu, mchezo ambao ulipigwa Jamhuri Stadium. Namkumbuka mlinda mlango wa Yanga Chachala Muya. Wakati tukicheza mechi ngumu, watu wa Yanga walijaa uwanja ule ulitapika, watu wakashindwa kuingia uwanja mdogo. Walijua wamevaa zile jezi zao Yanga bingwa. Na sisi tulianza kuwafunga Yanga chwa 2000 hiyo. Mchezo mgumu kweli kweli, kwa gumzo kubwa nchini. Tulianza kuwafunga Yanga chwa. Kakala kakala Yanga akasawazisha. Walivyosawazisha ule uwanja wote ulitapika mayowe, tayari Yanga bingwa. Yanga bingwa. Basi Kasim Isa Chim dakika 15 kabla mpira uliisha, walikuja, nakumbuka ile aliwazungu, mpira ulikuja katikati ya mabeki watano hivi sita. Mzanzibari huyo anapiga kweli kweli. Basi ulikuja ile mpira ukakaa katikati ya miguu, katikati ya wale mabeki wa Yanga wale watano. Akaupenyeza mpira kidogo mita kama 25, alipiga kombora kali. Chachalamuya aliona kama radi, kumbe ni mpira unajaa kwenye nyafu. Pale washambuliaji wale mashabiki wa Yanga wakawa wamekufa kabisa pale uwanjani. Na ndio goli ambalo liliweza kudumu hadi dakika 90, tunamaliza tukawa mabingwa mara ya pili.
Shukrani sana Hassan Mvula kwa historia hiyo kubwa sana ya Mtibwa Sugar. Lakini hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha Mshikemshike Viwanjani. Rashid Hamisi pamoja na Salama Ngale.
Bo, pongezi Mtibwa. Mpaka una chuki.
Hii ni weekend ngumu sana.
Wapongeze kwanza Mtibwa kwa
Nimesema hongera Hassan Mvula, hongera Mtibwa Sugar.
sema hongera Mtibwa.
Rashid, Simba na kibarua kigumu. Salama.
Ndio.
Kila la heri Simba Sports Club.
Kabisa.
Mungu awatangulie na tunaamini.
KMC mbona mzungumzia na Yanga?
Yanga anacheza na KMC.
Yote mwenye nguvu anaweza kupata alama tatu muhimu.
Yeyote mwenye nguvu atashinde.
Tukutane Jumatatu katika Mshike Mshike Viwanjani. Huyu ni Rashid Hamisi, huyu ni Salama Ngale. Tuambieni kwamba weekend hii itakuwa ngumu sana.